Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi tena. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndipo nasema sasa, na hapo patakuwa na njia, na njia itaitwa njia kuu, tena ni njia ya watakatifu. Walio safi tu ndio watakaopita hapo kwenye njia ya watakatifu. Waliooshwa na damu ya mwana kondoo watapita kwenye njia hiyo. Waliotakaswa, waliosafishwa, waliooshwa, hawana takataka, hawana makunyanzi, wamejitakasa kwa damu ya mwana kondoo, watapita hapo, watapita kwenye njia hiyo. Anasema ni njia ya utakatifu, walio safi tu, waliojiosha kwa damu ya Kristo Yesu watapita kwenye njia hiyo. Hey, yuko Mungu, yuko Mungu aliyekuhurumia, amekuandaa jioni leo upite kwenye njia ya watakatifu, kwenye njia ya wenye mbinguni, kwenye njia ya uzima. Hey, anasema hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapita hapo, hatapita hapo. Hiyo njia ni ya watakatifu, ni ya watakatifu tu, watapita kwenye njia hiyo, watapita hapo, waliooshwa kwa damu, waliosafishwa, waliokombolewa. Wasio safi hawatapita hapo, hawatapenya hapo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ile njia ni watakatifu, ile njia ni ya watakatifu, sio njia ya waimbaji. Lazima unielewe, elewa maandiko, elewa Biblia, mwelewe Mungu. Sio njia ya waimbaji, ni njia ya watakatifu. Wanaenda mbinguni watakatifu, waliosafishwa, wamejiosha, wamejiosha. Sio wanaofanya matamasha, hapana. Wanaofanya matamasha, hapana. Watakatifu watapita hapo kwenye hiyo njia, wataenda, watapita. Halafu anatamka neno zuri, anasema na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, itakuwa juu yao hao watakatifu wanaopita kwenye njia hiyo. Furaha itakuwa juu ya vichwa vyao, watafurahi milele, watashangilia milele, watamtukuza Mungu milele. Hao watakatifu watapita hapo, watashangilia. Anasema huzuni na magonjwa na kuteseka na kila kitu, kila changamoto vitawakimbia, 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 vitawakimbia. Wataenda hapo mahali patakatifu wakielekea Sayuni. Anasema tafika Sayuni, wataimba wimbo tena wimbo wa milele, watasifu, watashangilia, watamtukuza Mungu aliyopitisha kwenye njia ya utakatifu. Ile njia ni kama sumaku, aliye mchafu, aliye mchafu hatapita hapo, lakini waliojitakasa, wamejiosha, wamesafishwa, watapita hapo. Halafu watashangilia, watakuwa na furaha, watarukaruka, watacheza kama ndama aliyeshiba maziwa, aliyechangamka. Watakimbia kimbia, wataenda kuna kule wakishangilia, kwa sababu wanaelekea Sayuni, wanaenda mji mtakatifu, wanaenda mji mtakatifu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kamata mkono jirani yako, mwambie iko njia, mwambie tena iko njia, mwambie iko njia ya watakatifu, ya watakatifu watapita hapo. Piga makofi mengi kwa Yesu, piga makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anauliza, Mungu anauliza, hili swali ni gumu. Bwana Yesu asifiwe. Hili swali ni zito. Anauliza ni mwanaume gani? Labda hapa yupo, labda hapa yupo, sijajua. Labda askofu si ni mwanaume, labda wainjilisti si ni wanaume. Mungu anauliza ni mwanaume gani atakayejiokoa nafsi yake asipate mauti, asiokoe nafsi yake asipate mauti. Ni wapi? Ni nani? Ni nani huyo? Anauliza, yuko wapi atakayejiokoa na mkono wa kuzimu? Ndio maana leo hata ukiwa na fedha nyingi unakufa, uwe masikini unakufa. Hey, ulinge na fedha zako unakufa, tunakuzika tu. Tena kwa bahati mbaya, wenye fedha, wenye hela nyingi na wasikitikia. Najua mnanisikiliza huko, Magonjwa yenu sio ya kuumwa muda mrefu. Si mnaelewa? Wenye hela mnanisikia? Magonjwa yenu sio ya kuumwa muda mrefu. Wenye hela hatuwauguzi muda mrefu. Kwani shinikizo la damu anakufa kwa siku ngapi? Siku chache. Wanamkimbiza asubuhi, wanampeleka rufaa, jioni taarifa ni nyingine, fulani kakata moto, hayupo. Lakini asiye na hela tunauguza mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne, mwaka, miaka miwili. Kwani si umesoma Biblia? Baba, kuna mgonjwa alikuwa kwenye birika la Siloam, amekaa pale miaka 38. Hey, ndugu wamemkimbia wamemwacha kwa sababu hana kitu, hana chochote, ni masikini. Angekuwa tajiri angekaa wiki moja angepata mtu, lakini kwa sababu alikuwa masikini hana mtu wa kumsaidia, akakaa miaka mingi, akaumwa muda mrefu. Lakini Yesu alipotokea akatoka huko, Yesu akapita pale, alipoenda kwenye sikukuu Yerusalemu, akaenda kwenye birika, akamkuta huyo amekaa hapo miaka 38. Akasema, rafiki, rafiki, mbona uko hapa? Mbona uko hapa? Mbona unateseka? Akasema, sina mtu wa kunitia birikani, maji yanapotibuliwa mimi sina mtu. Lakini angekuwa na hela angepelekwa Marekani, angepelekwa Uingereza, angepelekwa China, angepelekwa wapi, na penye jeneza lingerudi, wala singerudi mzima. Fedha sio jibu lako, fedha sio jawabu lako. Jawabu lako ni Yesu. Upite kwenye njia ya watakatifu. Hey, watakatifu, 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 njia ya utakatifu, njia ya utakatifu. Hela ni za kwako, fedha ni zako, lakini pita kwenye njia ya utakatifu. Hey, Yesu akakupokee, upite hapo. Yesu akakupokee, upite hapo. Amesema ndipo furaha yako itakuwa ya milele. Mbingu zimefunguka hata ukipita kwenye changamoto. Stefano akasema, tazama naona, tazama naona mwana wa Daudi, mwana wa Mungu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Nauona utukufu mkubwa, nauona utukufu mkubwa, nauona utukufu, naona utukufu. Upite hapo kwenye njia ya utakatifu, usidanganywe na chochote na chochote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hey, nikaona kwenye gari moja, sikuwa ni Saraga uyore ile gari, wameandika kule nyuma, wamechora na kabibi fulani wakachora kule, alafu wameandika hata mimi nilikuwa binti, wamechora kabibi ni kazee, alafu pale chini wameandika maandishi, hata mimi nilikuwa binti, hata wewe mzuri utakuwa mzee. Bwana asifiwe. Yaani mwingine amejisahau, anafikiri atabaki hivyo hivyo. Hey. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 anasema hivi, mkumbuke Muumba wako kabla siku mbaya hazijafika, utakaposema sina amani, sina furaha katika hizo, wakati jua na mwezi na nyota havijatiwa giza kwako. Leo ukioga maji yanashuka, hayakwami popote. Ukitembea walifaulu kukuumba. Ukitembea hey, wakisema njoo kanisa, karibu njoo uokoke. Hey, uzuri ni mwachie nani? Nitawacha wapi? Lakini unasahau hata mimi alikuwa binti. Siku zimegoma, siku zimekataa, miaka imemkatalia. Anajaribu kupaka mafuta, ni kama amepaka mlenda usoni, anajaribu apakae kama paka mawese. Kwa nini miaka imegoma? Ni giza limeingia. Hata wewe unanisikia jioni leo, giza linakuja kwako, giza linakufuata, giza linakuja kwako. Jiponye nafsi yako, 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 jiponye nafsi yako. Hey, nilikuwa nahubiri msibani kule kwetu kule, nikawa nahubiri kwenye msiba, Nikasema hapa tulipo na hapa narudia tena, hapa hakuna mzuri. Nyosha mkono. Mzuri, nyosha mkono. Hata uliyeko nyumbani nyosha mkono. Hakuna mzuri hapa. Yaani wote hapa ni madudu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukitoka bafuni ukaoga vizuri, unaamini uchafu umeisha mwilini. Si ndio imani yako? Ndio imani yako. Unaamini umetakata. Kumbe wewe ni mbovu, ni mbaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dawa ni Yesu. Dawa ni Kristo. Ni kumpata Yesu pekee. Hey, ukipata wewe ni mzuri, mbingu zinakubali. Zinasema mwanangu njoo. Njoo, ukitoka bafuni tafuta kitambaa cheupe ambacho hakina doa, ni cheupe. Alafu pitisha hivi. Alafu kiangalia. Yaani unatoka bafuni muda huo hujafika ndani, ikiwezekana usiingie mlangoni kwa sababu umechafukia ndani. Ukifika tu mlangoni, waite hata watoto wako, sina mwambie niletee kitambaa kisafi cheupe nione kama mimi ni mzuri. Pitisha hapa hivi. Fanya hivi. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anauliza sasa, wanadamu na viburi, ni mwanaume yupi sasa atakayejiponya nafsi yake, ajiokoe na mkono wa kuzimu? Yuko wapi? Hayupo. Hayupo atakayejiokoa ajiponye na mauti, hayupo. Dawa, kaa kwenye njia, na hapo patakuwa na njia. Hiyo njia itaitwa ya utakatifu. Walio safi tu watapita hapo, watapita kwenye njia hii. Watumishi wa Mungu, nikutie moyo leo, nikutie moyo, nikutie moyo tu, nikutie moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeimba kwaya tangu mwaka 94. Nimeanza kuimba kwaya. Wanakwaya, twende mbinguni.
Amen.
Twendeni mbinguni.
Amen.
Kuimba peke yake haitoshi. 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 Bwana asifiwe. Nakaona kale kakona pale kama yule kaka aliyoshika simu. Sikusemi wewe sasa. Wanakwaya tabia zao. Anajifanya kama amepigiwa simu. Alafu anatembea ameinama kidogo. Anajifanya kama anasikiliza, kumbe hakuna simu iliyoingia kwenye simu yake. Kama anasikiliza, akikunja pale mazima. Si ameshaimba? Unafikiri mbinguni tunaenda kwa kuimba? Hapana watumishi. Hapo patakuwa na njia. Hapo pana njia. Hiyo njia ni ya takatifu tu. Waliooshwa na damu ya Kristo Yesu, waliotakaswa na damu ya Mwana-Kondoo, watapita kwenye njia hiyo. Anasema huzuni zitawakimbia, zitakimbia huzuni. Kwa nini? Wamekombolewa. Wataimba wimbo, watamsifu Mungu, wametakaswa, wameoshwa. Haitoshi watumishi, tumika kwa Mungu. Ona kama una siku chache, ona kama siku zako hazitoshi, ona kama siku hazitoshi, tumika tu, mtumikie Mungu. Tumika kwa Mungu, tumika kwa Mungu, tumika kwa Mungu. Usiangalie watu. Watu wana maneno mengi, hawataacha kusema. Wamepewa midomo ili waseme, hawataacha kusema. Hata wakisema unajipendekeza, wewe tumika tu, una umri mchache tu, siku zako ni chache.